Habari, jina langu ni Sally Rotich, mimi ni mkufunzi kutoka Somo Africa, na leo tunataka kuzungumza kuhusu makadirio ya kifedha, yani financial projections. Wakati wa kufanya makadirio yako ya kifedha, jambo la kwanza ni kwamba unahitaji kufungua nyenzo, yani tool ya makadirio ya kifedha. Kile kinachofuata ni kuandika jina la biashara yako katika ukurasa wa mwanzo wa nyenzo hii. Katika kesi hii nitaandika jina la biashara la Sara ambalo ni Mama Sara. Baada ya kuingiza jina la biashara, jambo linalofuata ni kusoma maagizo. Seli za bluu na njano ni sehemu ya kuingiza taarifa. Unahitaji tu kujaza seli na kivuli cha njano. Seli nyeusi na nyeupe ni matokeo. Hauhitaji kujaza seli hizi. Tuanze kujaza nyenzo yetu. Mama Sara anauza chapati. Anapanga kuuza chapati 2,000 mwisho wa mwezi wa kwanza. Kila chapati itauzwa kwa shilingi 10, hivyo basi atapata mapato ya shilingi 20,000 kutoka kwa mauzo ya chapati 2,000 mwezi wa kwanza wa kuanzia. Katika nyenzo hii, kila taarifa utakayoiweka itatoa hesabu kiautomatic, yani moja kwa moja. Ndio maana tunapendekeza usifanye mabadiliko yoyote kwenye seli nyeupe na nyeusi. Katika mwezi wa kwanza, Sara anatarajia kutengeneza mapato ya shilingi 20,000 kutoka kwa mauzo ya chapati 2,000 mwisho wa mwezi wa kwanza. Sasa tuangalie gharama ya mauzo ya kutengeneza chapati 2,000. Mama Sara hutumia gharama ya shilingi 5 kutengeneza kila chapati. Hiyo ina maana Mama Sara atakuwa anatumia shilingi 10,000 kama jumla ya gharama ya mauzo ya kutengeneza chapati 2,000. Sasa tutaenda kwenye sehemu ya gharama za uendeshaji. Mama Sara anahesabu gharama zake za uendeshaji. Kila mwisho wa mwezi anajilipa shilingi 5,000. Mama Sara pia ana gharama zingine za ziada kama vile umeme ambazo ni shilingi 2,000 kila mwezi na kodi ya shilingi 1,000. Jumla ya gharama za ziada ni shilingi 3,000 mwishoni mwa mwezi wa kwanza. Sasa tunakwenda kwenye karatasi inayofuata ambayo ni uwekezaji wa mtaji. Mama Sara anahitaji kufanya uwekezaji wa mtaji kwa biashara yake. Anahitaji sufuria moja ya kupikia na nyingine ya kusonga, fimbo moja ya kusonga, bonde mbili, kijiko na jiko. Jumla ya haya yote ni shilingi 2,910. Sasa tutabainisha faida iliyokadiriwa na Mama Sara. Mama Sara anahitaji kuamua faida iliyokadiriwa kwa biashara yake. Katika mwezi wa kwanza wa kuanza, anatarajia kupata mapato ya shilingi 20,000. Atapata gharama ya mauzo ya shilingi 10,000. Hii inawakilisha faida ya jumla ya shilingi 10,000. Hii ina maana kwamba kiasi cha pato ni 50%. Gharama ya jumla ya mshahara wake ni shilingi 5,000. Gharama ya uendeshaji ni shilingi 3,000. Mapato yake ya uendeshaji kwa hiyo ni shilingi 2,000. Hii inawakilisha kiwango cha uendeshaji cha 10%. Mapato ya uendeshaji wa Sara mwishoni mwa mwezi wa kwanza wa kuanza ni shilingi 2,000. Jumla ya mtaji wake aliyowekeza ni shilingi 2,910. Kwa hivyo, faida yake kwenye mtaji aliyowekeza ni 69%. Tumefika mwisho wa somo hili la makadirio ya kifedha. Asante kwa kutazama. Ikiwa una maswali, maoni au mapendekezo, tafadhali yaache kwenye sehemu ya maoni hapa chini. Tafadhali kumbuka kushiriki video hii na kujiandikisha kwa chaneli ya YouTube ya DigiSomo.